Tukamsikilize mwenyekiti wa michezo ya shule za upili hapa nchini Kenya wa kitaifa, Bwana Peter Urari, ambaye kidogo tulikuwa tuna tatizo la mwangaza katika picha yake, lakini sasa na mambo ni bambam. Huyu anatambulika na kila mmoja, na ukisema michezo ya shule za upili yeye ndio jibu, analeta mafanikio. Kaka, mwaka huu michezo haitafanyika na Kenya ilikuwa iandae mashindano ya Afrika Mashariki. Pigo kiasi gani rafiki?
Kwa hakika kila mtu tumengoja sana, lakini unajua bado saa hizi tuko na hii hali ya COVID na shule zote humu nchini zimefungwa, na pia ministry bado wanatatua vile mashule zitafunguliwa, na hata hivyo kama KSSA bado pia sisi kama ofisi tunangoja vile tutaambiwa na Ministry wa Education. Lakini tunaonelea kwamba tukirudi shule by January hivi, mpango zetu tuliahirisha mwaka huu, lakini mwaka ujao tutaonelea kwamba zitaendelea vile zilipangwa.
Sheria ni kwamba mchezaji akifika umri wa miaka 20 hachezi, na kuna wale ambao walikuwa form 4 wana umri wa miaka 19, mwaka huu msimu ujao watakuwa wanaingia miaka 20. Hivi mtafuata utaratibu gani hapo?
Mwenzangu, unajua hizi sheria sisi ndio tunaziunda, sio cast on stone.
Ala.
Sasa tukirudi tena tutakaa kama kamati tuone wale vijana hawakucheza mwaka huu, tuone kama mwaka ujao kama pia watakubaliwa kucheza. Hizi zote tutaweka kwa meza na tujadiliane, tuone kama hao vijana pia watafaidika vile, kwa sababu wote ni wanafunzi wetu, sio eti miaka tu ndio ina determine. Tulionelea kama KSSA tuweke hiyo mwaka ya 19 ndio tukue na vijana bado wachanga, ndio wakitoka nje wa join vilabu mbalimbali. Lakini pia tukifika next year tutaona kama tutawakubalia wacheze, kwa sababu wote ni wanafunzi.
Twende katika upande wa vipaji. Tunajua kutokana na mashindano ya shule za msingi na za upili tumepata vipaji vikubwa sana, akina Olunga, akina Shikangwa, akina Oliech na wengi sana. Hebu niambie mikakati hii kwamba pia iko katika msimu ujao, manake mwaka huu haitafanyika mashindano.
Unajua hao wote walikuwa wanafunzi wetu, nakumbuka Olunga, hao wote vile umetaja, wote wametoka kwa mkono mwetu. Pia tu next year tukifungua shule bado tutajiandaa vilivyo, na wale vijana watapatikana wako na talanta, bado tu tutawaongoza na pia watachukuliwa tu na vilabu vile hao wengine walichukuliwa.
Na twende katika upande wa udhamini. Mwaka jana tuliona kwamba wale wadhamini walipungua kidogo, so, kwa sababu tumezoea miaka ile ya nyuma wadhamini wanakuja zaidi ya watatu, mnapata kuandaa mashindano makubwa sana. Je, mwaka ujao una mpango wa kuhakikisha kwamba ule udhamini unarejea sasa hivi ndio mashindano yafane zaidi?
Ungerudia hiyo swali kidogo, tulikuwa na tatizo kidogo.
Upande wa udhamini, ilikuwa na kukumbusha upande wa udhamini, masponsors wale katika mashindano ya mwaka jana walipungua kidogo.
Yes.
Je, mna mikakati gani kuhakikisha wanarudi tena kwa wingi?
Unajua mwaka jana tulikuwa na Brookside, pia tulikuwa na Copa Coca-Cola. Brookside wali sponsor term 1 games, that is basketball, hockey na rugby. Alafu term 2B tulikuwa na Copa Coca-Cola. Unakumbuka mwaka jana tulikuwa na Africa Championship ya Copa Coca-Cola. Sasa mwaka ujao tena hawajasema kama hawata sponsor hizi championship. Bado tuna imani tukifungua bado watakuja on board, kwa sababu Brookside wametusponsor karibu mwaka 10 iliyopita na Copa Coca-Cola tumekuwa nao karibu miaka 2. So tutaangalia kama watakubali kurudi, basi bado tutaendelea nao tu kama sponsors.
Peter, kuna ndugu zetu kutoka mkoa wa Pwani kule, marafiki majirani wengi wakifika darasa la 8 wanataka kuingia shule ya upili, wenzao wanachagua Alliance, wanachagua zile starehe, wao wanachagua shule za Kakamega kwamba kule ndio sasa kuna soko. Hebu zungumzia, je, ni kwa nini kila mmoja anataka kukimbia Kakamega? Alafu je, yale mambo ambayo yanafanywa kule Kakamega kwa nini haiwezi kufanywa katika shule zingine mikoa mingine, ndio tutoe vipaji kutoka sehemu tofauti?
Naona una ubaguzi kidogo. Mbona unataja tu Kakamega? Mbona hujataja hapa hili, hujataja Dagoretti, umetaja shule zingine pia pale kuna mchezo kalikali. Lakini unakumbuka Kakamega ni shule inajulikana, wana develop talent. Sana sana ukiwa na mwalimu mkuu akipenda mchezo utakuta pia ataenda more step kuonelea kwamba vijana wale wako na talanta wanachukuliwa alafu wanakuwa develop.
Na hizo shule zingine pia hatujataja, kuna shule mingi sana tena pia wako na hiyo tabia. Ukiwa mzuri kutoka primary utakuta wanakuandama, na ukiingia hiyo shule yao utakuta baada ya form 4 utakuwa mchezaji mzuri ama hodari. So ni shule mingi, sio Kakamega peke yake, lakini Kakamega inajulikana kutoka kitambo. Kuna wachezaji wengi sana wametoka Kakamega pia wamefaidika baada ya hiyo. Na pia tuna mashule zingine kama Kamkunji, Jamhuri, Upper Hill, Dagoretti na hizo shule zingine pia wanachagua wale players wazuri wakiwa class 8 na wanajoin hizo mashule zao.
Haya. Aha. Mwisho, swali letu la mwisho, wewe manake ndo kiongozi, wewe ndo nembo ya mafanikio ya wanamichezo kutoka shule za upili. Hebu zungumza na hawa wazazi wetu ambao huwa wanawachapa watoto wao wanaposhiriki katika michezo, kwa sababu tumeona michezo siku hizi pia ni ajira. Zungumza na wazazi wakusikie.
Nafikiri saizi vile tunaona sports ni industry kubwa kuliko hata employment. Wale wachezaji wale wanalipwa vizuri sana hii kwa dunia. Unakuta saizi kila mzazi, ukiwa mzazi mwerevu, huwezi sema kijana wako ama msichana wako lazima tu akuwe mwerevu kwa klasi ndiye atafaidika. Saizi mchezo ni big industry, na mimi naongea na wazazi wasikatae vijana vyao wasiingie kwa mchezo, kwa sababu saizi ukiona hata saizi kuna pandemic, kuna corona. Baada ya hii hata kama ulikuwa ni au uko na talanta kama saizi unaona Europa wamerudia kwa ligi, au ndio wanalipwa kiwango juu sana. So mi naomba wazazi wale wanafikiria tu masomo peke yake ndio laini ya maisha, mi nawaomba kwamba lazima pia wale wako na talanta wakubaliwe, wafuatilie hizo talanta zao, ndio pia watafaidika wakitoka shule.
Nashukuru Bwana Peter Orare, mwenyekiti wa michezo katika shule zetu za upili. Mungu akubariki mpaka ushangae kwa kujumuika nasi leo kwenye Zilzala. Shukran.
Asante sana.
Naam, mwenyekiti yule ameweka wazi na kuzungumza.